Kim's Hair ni nywele zenye mwonekano halisi na zenye kuendana na nyakati, kwa maana zinadumu muda mrefu, hazichomoki. Kim's Hair, good hair day every day.
Jean de la Français de subscribers. Jina langu ni Romy Jones. Anyways, niko hapa kwa ajili ya kukuhadisia wewe yale ambayo unataka kuhadisiwa na huwezi kuyajua mpaka mimi nikuhadisie. Labda uliweza kuyaona sehemu lakini hukuweza kuyaelewa. Jana March 15 kulikuwa na press conference pale Hyatt ambayo inawahusisha uongozi mzima na crew member nzima ya WCB, yani inazungumzia Wasafi, na waliweza kuzungumza yale ambayo yalipaswa kuzungumzwa kwa ajili ya kumsupport Mbosso kwenye albamu yake, launching ya albamu yake, na atakuwa anaiperform siku hiyo albamu yake nzima. Vilitajwa viingilio, unajua kama inavyozoeleka pale bwana ni nyota 5, basi hata event yao wanasema itakuwa ya nyota 5, maana imewekwa sehemu ya hadhi ya tofauti. Lakini siku ya jana pia kulitokea tukio ambalo kidogo liliacha watu midomo wazi baada ya msanii Shilole kuja na mtu kutoka Ufaransa ambaye anadai kwamba ni shabiki wa Diamond, na alikuja pale kwa ajili ya kumkutanisha na Diamond ili waweze kupiga picha pamoja.
Dada huyu hapa ametoka Paris. Kaja Shishi Food jana. Kanisumbua, please Shishi, please Shishi, nikasema it's okay, all out. This is my young brother. So just greeting.
Na labda Shilole alifanikiwa hilo baada ya kumuona Diamond akitoka, alisogeza gari basi na kuweza kuongea na Nasib na kuweza kumueleza yale binti yule ambaye alikuwa akihisi ndani ya moyo wake. Kama hapo baadaye nitavyokuwekea kipande cha Shilole akiwa anafanya interview akieleza yale maneno ambayo labda aliona yeye yanampendeza kuyazungumza mbele ya Adhra na mbele ya Diamond na pia mbele ya kadamnasi za mic za online TV.
Kaja huku, lakini hata kama alikuja huku pia akasema ni jambo langu la kwanza ni kuja kumuona Nasibu. Nampenda sana. Nikiangalia Nasibu yuko single. Labda huenda angemuona communicate. I don't know. Yeah.
Katika mawasiliano yenu lugha gani hasa mlikuwa mkiitumia? Maana dada Kifaransa.
Anaongea Kiingereza kidogo, lakini Kifaransa ndo anaongea sana. Mara zote sijui tu dada kaja na bahati gani kwangu. Sasa mimi yani sijui kwa sababu mimi kutoka mbali.
Lakini hilo tukio linaonekana kwamba halijampendeza kabisa mama yake Diamond Platnumz ambaye tunamzungumzia Mama Dangote, na hakuamua kulilaza. Akaona kutokana pia na hii interview basi mimi kama mzazi siwezi kulaza hili, naomba nilizungumze ili na mimi basi moyo wangu uweze kuwa na hafueni. Mama Nasib alipost picha, I mean video ambayo ina trend ya Shilole akifanya interview ikiwa imeunganishwa picha yake Shilole pamoja na picha ya Diamond na kuandika maneno haya hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kama mzazi, hakuna anayefurahia kuona mwanae analetewa mwanamke ovyo ovyo bila kuzingatia staha ya mtu kama mtu au imani zetu. Ukizingatia mtu huyo kashatangaza hadi pesa ili apige picha na mwanangu, ila kwa kuwa tunajua nia yake ni ovu, hatukumpa nafasi hiyo. Mwanangu ni tafsiri halisi ya jamii, brackets, yani kioo cha jamii yenye nidhamu tofauti na alivyomchukulia Shilole, yani akamtag Shilole pale ambaye anatumia jina la official Shilole. Usirudie tena, na sio maisha kuchukuliana poa watu kwa kazini. Hakuna msanii anayekubali kila mtu anayesema ni shabiki yake kirahisi. Sisi ni wazoefu wa kushuhudia mashabiki, ila sio huyo au aina hiyo ya shabiki. Sijapenda. Alirudia tena kumtag Shilole ulichokifanya, yani hajapenda Shilole alichokifanya. Hashtag zingatia file. Kama Mtanzania labda unaweza kui compare vipi haya maneno ya Mama Nasib ama umeyachukuliaje? Pia unaweza kudondosha comment yako ili na sisi basi labda tunaweza kuchambua tena na kumtafuta Mama Diamond aweze kuongelea hili jambo, ama Shilole aweze kuongelea hili jambo ambalo Mama Dangote ameweza kulifanya baada ya yeye kufanya yale ambayo anaona ni sawa kama kumkutanisha shabiki na Diamond. Ni vile vile ambavyo mtu mwingine angefanya hivyo kumkutanisha Shilole na shabiki yake. Je, yeye angeichukuliaje kama msanii wa Bongo Flava pamoja na Bongo Movie? Hii ni Global TV Online, jina langu ni Romy Joas. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Global TV Online na kuweka notification ring ili wa kwanza kupata kila update tunapost kuanzia sasa na siku nyingine. Kwenye social media, maana nazungumzia Instagram tunatumia Global TV na Global Publishers. Twitter tunatumia Global Habari na mimi natumia Romy Joas, ROMYJOAS. Till next time, I'm signing out. Angalia hiyo video alafu niambie umeelewa nini kutoka kwa Shilole.
Hair ni nywele zenye mwonekano halisi na zenye kuendana na nyakati, kwa maana zinadumu muda mrefu, hazichomoki, ni rahisi kuzirudisha kwenye hali yake kwa kutumia maji, mafuta na mkasi. Pia uzuri wa nywele za Kim's Hair unakuwa na uwezo wa kutengeneza mitindo mingi kutokana zimetengenezwa kwa fiber nzuri na ya hali ya juu, na ndio maana zote zina uwezo wa kunyoshwa hata na pasi ya moto. Tuna rangi nyingi tamu na za kitofauti na zinazovutia zaidi kulinganisha na nywele nyingine sokoni. Ni laini na zinakupa feeling ya luxury kwa bei ya chini. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunafanya delivery na mikoani tunatuma. Fika ofisini kwetu Mbezi Beach, Ali Sykes Road, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tunapatikana kwa namba 0769073998. Kim's Hair, good hair day every day.